Amani ya Afrika. Imekuja jezi ya msimu uliomalizika na jezi hii ambayo itaenda kuzinduliwa kesho ni jezi ya heshima. Kama kuna mwana Yanga ataikosa, kwanza utakuwa umekosa kuvaa jezi ambayo itakupa wewe kutunisha kifua mbele kwamba timu yangu iko vizuri. Si unanielewa? Yanga mmeiona imeenda kucheza Kigali, Rwanda. Goli tumejifunga wenyewe la kwanza na tukatengeneza magoli mengine tukashinda mechi. Si umenielewa? Hiyo ndio Yanga. Hiyo ndio Yanga, New Young Africans. Na pale tunacheza hatuna Dickson Job team captain, hatuna Ibrahim Bacca, hatuna Zimbwe Junior. Mmeiona Yanga ile haina Mudathir Yahya Abasi, haina Clement Mzize, top 5 quality player tegemezi hawakuwemo. Kumbuka Simba kwenye Simba yao wanakula lungu nne, mchezaji waliomkosa ni Yusufu Kagoma.
Na Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe babu, shughuli shaisha yo. Hata ukimweka kwenye timu saizi maji ya jioni watu wanapita tu. Utanielewa tu. Wewe huwezi ukanielewa leo. Utanielewa tarehe 16 ninachokwambia. Yaani kwa Shomari Kapombe kule upepo tu. Nya nya nya. Tunaenda kuweka magoli. Nya nya nya. Pacome Zouzoua atatokea kule kule. Msimtangulizie pale tuondoke.
Wameshusha midio lakini za mpira kuna Kante wamemuongeza pale ambaye wanasema ni bora kuliko Conte, waliwaingiza tu chaka kwa Conte.
Wanasimba, wanasimba ambao mnakaa mnasubiri kudanganywa kwa maelezo. Mchezaji azungumzi mdomoni, mchezaji anazungumza kwenye pichi. Huyo Kante mnaodanganywa, huyo Kante mnaodanganywa, wana Simba, mtakuja kumpiga mtu makofi. Namuona naona kila dalili ya msemaji wa Madunduka akipigwa makofi.
Kwa nini?
Anawalaghai. Hamna mchezaji, hamna mchezaji kabisa. Huyo Kante, kama kuna mchezaji ana stack, unajua stack? Yaani unampa mpira kwenye kucontrol inabidi atulize hata mara tatu.
Wewe ulimuona wapi Godi Yanga?
Sasa mimi sinafuatilia ligi barani Afrika Sheikh. Mimi ligi ya Afrika ni ligi yangu. Hakuna mchezaji ambaye simtambui barani Afrika. Wachezaji wengi barani Afrika nawatambua. Na wachezaji wenye quality kubwa Afrika hii hakuna mtu asiyemtambua. Wewe unatajua mchezaji hata umjui katokea wapi. Lakini ukienda kufuatilia ligi yake kamaliza yeye timu nafasi ya 6. Sasa wewe unamleta kwenye ligi namba 5 kwa ubora, namba 4 tena, ligi namba 4 kwa ubora barani Afrika. Unaenda kutetea mchezaji timu yake imeshika nafasi ya 6 kwenye ligi namba 21. Ligi namba 21 barani Afrika. Kante ligi aliyotoka ligi namba 21 barani Afrika.
Kante sikatoka ligi ya Tunisia.
Shehe, nimekupa mimi. Usichanganye majina. Kuna Kante na Barakonte.
Kwa taarifa tulizokuwa nazo Kante ametoka ligi ya Tunisia.
Ah, we taarifa hizo kakugea nani sasa? Msemaji wa Madunduka ndo alokupa wewe taarifa.
Hey.
Ulitaka waambiaje wana Simba? Wale pale sasa hivi hata wakiletewa Kingwendu. Kingwendu Ngwendulile. Au wakiletewa Nanga. Nanga huyu mchekeshaji. Simba sasa hivi Ahmed Ally akamwambia bwana huyu nimemtoa Uturuki. Fenerbahce. Wana Simba wanashangilia. Msemaji kasema. Msemaji kasema. Lakini ni kweli Nanga anaweza kuubonda? Ni kweli Kingwendu anaweza kuubonda? Simba ukiwaletea mchezaji mithili ya Dakota de la Vida, unaona muonekano wa Dakota de la Vida, the king. Ukimpeleka Msimbazi ukamwambia wana Simba huyu mchezaji katambulishwa kavaa jezi ya Yanga. Yaani jezi ya Yanga inauzwa na wachezaji quality. Haitauzwa kavaa sijui dada gani sijui mchangazi gani sijui kavaa nani. Kesho inazinduliwa jezi ya mpira, jezi yenye viwango vikubwa, lakini jezi yenye thamani. Thamani gani? Inatokana na kikosi tulicho nacho. Lazima muelewe, timu kama haifanyi vizuri, kuuza jezi ni mtihani. Sasa nimuone mwana Simba anaenda kununua jezi mpya alafu aivae tarehe 16 tukutane pale. Maana msiwaze Simba Day tu. Ukinunua jezi ya Simba mpya uwaze pia na tarehe 16 kuna ngao ya hisani, unakutana na Yanga ya Pacome Zouzoua, Yanga ya Mohamed Doumbia. Nyinyi wana Simba nawaeleza hadharani, wana Yanga najua tunanunua jezi mpya, Tunaenda wiki ya mwananchi. Tukimaliza wiki ya mwananchi tunamtaka mai wetu pale tukamshone, tuvae jezi zetu mtaani vizuri. Jezi mimi mwenyewe God Yanga nitakuwa nazo kwa sababu nimeshalipia, nitakuwa na mzigo wa kutosha. Kwa hiyo mwana Yanga yoyote unaoona usumbufu kuipata jezi.